Kwingineko, Ferdinard Waititu ndiyo mbunge wa Kabete. Waititu alishinda kiti hicho cha kura kwa kura 24,238 288 katika uchaguzi mdogo uliofanyika hapo jana. Ushindi huo sasa umemfufua Waititu katika siasa baada ya kushindwa kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi katika uchaguzi mkuu uliopita. Je, ni mambo gani yanamsubiri Waititu na wakazi wa Kabete wanatarajia nini kutoka kwake? Francis Mtalaki amekuwa katika eneo bunge hilo la Kabete na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ferdinard Waititu ndiyo mbunge mpya wa eneo bunge la Kabete, na kubisha hodi kupitia kura alizojinyakulia kumefanya wengi kujiuliza baba yao ama jogoo wa mjini kama anavyojiita, ndoto yake kisiasa ndio imeanza kupaa mara hii katika kaunti ya Kiambu.
Na Waititu tunampenda, tunajua ni brother mzuri, tunajua atafanya kazi poa.
Ni matumaini na kiu ya kutaka maendeleo ndiposa wakazi wa Kabete wamemtika jukumu hilo Ferdinard Waititu, wakiwa na imani kuwa atatatua baadhi ya shida zao.
Ashughulikie vijana mahasara kwanza, ni wengi sana hii area. Aangalie, awajaribu kuangalia maslahi yao. Pia wamama wote, mahasara wote waangalie.
Tunataka atengeneze hii soko, kila kitu kinauzwa kiwe kwa the right position.
Na je, akitaka kiti cha ugavana kaunti ya Kiambu mwaka 2017 watamchagua?
2017 kiti ni ya Waititu, hatupei mtu mwingine isipokuwa yeye.
Obvious. Nitapatia yeye kura kama gavana wa Kiambu.
Wacha tumuone kwa hiyo miaka imebaki miwili, tuone vile atafanya. Kama atafanya chochote pia tutamtema nje, hatutamspare sana.
Historia ya Ferdinard Waititu akiwa mbunge wa Embakasi imegubikwa na matukio haya, mawe ambayo wakazi wa Kabete wameonekana kutojali katika kipindi kilichosalia kabla ya siasa za mwaka 2017 kushika kasi.
Watu walikuwa wanasema Waititu ni mbaya, anarushanga mawe, lakini mimi sijai muona akirusha mawe.
Waititu tunamjua akirusha mawe mahali amechaguliwa Embakasi, anarusha mawe kwa sababu ya kutetea wanyonge. Sasa tunataka mtu anatetea wanyonge na tumepata Waititu.
Heri shetani unayejua kuliko malaika hujui.
Waititu akiwa kifungua mimba wa chama cha JAP, chombo kinachotazamiwa kutumiwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake katika uchaguzi mkuu ujao. Uamuzi wa wapiga kura wa Kabete pia umewaweka kwenye ratili mafahali wawili katika kaunti ya Kiambu, nao ni gavana wa kaunti hiyo William Kabogo na mbunge mteule wa Kabete anayeonekana kubadili jinsi siasa za kaunti hiyo zitakavyoamuliwa. Francis Mtalaki, KTN Leo.